Milioni 30. Na unajua kanisa tunaweza kutafuta milioni 30 kwa miaka 20. Ila watu hawa siku moja zote wanapurua zote. Na wengine wanaoshiriki huko ni watu wa kanisa. Kanisani kwao wako hovyo hoi. Ila kwenye mambo ya kawaida asema unajua, yani hapa ni ndio jamii. Sasa jamii ya namna gani? Mbona mtu akitaka kusoma hatutoi? Mbona mtu akiwa mgonjwa hatutoi? Lakini kwa mambo ya kawaida hakuna shida. Tumekuwa sawa na walevi tu wa kawaida. Unajua mlevi kamwe walevi na wao wanajua, wangekuwa wananisikia. Ya wewe mlevi ambaye umebahatika kupita kwenye channel hii, walevi sikiliza, yuko tayari akupe pesa ulewe mpaka ulale baa, lakini hayuko tayari kukupatia hata 1,000 ya kwenda kuhemea nyumbani kwako. Mlevi yuko tayari aleta kama tulivyo, wanaleta hapo, wanatangaza bia safi, lakini ukisema ndugu, nyumbani ni kama nimepungukiwa, alafu ka chakula kame, naomba hata 5,000, hakupi. Kwa hiyo vitu visivyo na faida kwa maisha yako, watu wana hiyo roho inaruhusu ufanye tu kwa uhuru wote na unasikia raha. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wanaonielewa Yesu asifiwe. Ni vizuri kufikiri kwa kina. Hii roho ni roho mbaya, roho ya uchoyo. Kwa Mungu hatutoi, ingawa tunajua anayetupatia vyote ni Mungu. Kumbukumbu la Torati 8:18 inasemaje? Anayetupatia vyote ni Mungu, lakini nani anashughulika na huyo Mungu anayetupatia? Roho ya umaskini haikubali. Na unaweza ukafikiri kwamba umekuwa mjanja kwa kukwepa hayo, lakini kumbe ndio unaingia kwenye tabu kubwa. Kumbukumbu la Torati 8:18 inasema, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako, kama hivi leo. Ndiye atupatiaye nguvu ya kupata utajiri. Hicho ulicho nacho umepewa na Bwana. Hicho ulicho nacho Mungu ameruhusu uwe nacho. Na kumbuka, nimesema mara kadhaa, pesa, hakuna mwenye miliki ya pesa, hakuna aliyeweka beacon ya pesa kwamba isitoke kwake. Mungu anaweza kaiondoa kwa mtu kwa sababu hajui. Unapewa vitu hujui aliyekupatia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Roho ya umaskini ni mbaya sana, naomba uione na ikiwezekana upambane nayo kwa juhudi zote. Sikiliza, kuna mtu ambaye ni maskini kabisa, maskini. Unaweza usinielewe nikiongea haya, lakini kuna mtu ambaye ni maskini, na maskini sio lazima awe hana kitu kabisa. Kumbe roho ya umaskini inaweza ikamkalia hata mtu mwenye vitu. Mithali 13 mstari wa 7 inasema hivi, kuna mtu mwenye kujitajirisha lakini hana kitu. Kuna mtu mwenye kujitajirisha lakini hana kitu. Hiyo ni A. B, kuna ajifanyaye kuwa maskini lakini ana mali nyingi. Hiyo ni B. Kuna mtu ajifanyaye maskini Lakini ana mali nyingi. Tafsiri yake sio kwamba anajifanya, roho ya umaskini imemwambia hana kitu. Yeye ni maskini wa mwisho, hajikubali, hakubali pesa aliyonayo na wala haimruhusu aone. Huyu ni maskini wa mwisho. Tukifika kwenye utoaji anasema sina, na sio kwamba anavyo. Anapojaribu kufanya upekuzi kwenye akili yake anaona hana hela, anaona hana kitu. Huyu ni maskini ingawa ana vitu vingi. Na ndio maana mfano, nitoe mfano wa kama nilivyotangulia, wafugaji wengi wa siku za nyuma, ana mifugo mingi lakini hana pa kulala, analala katikati ya zizi. Maskini mpaka ukijiuliza unashangaa, sasa ng'ombe za nini? Unataka za nini? Zikusaidie nini? Haya, hiyo pesa yako ya nini? Unataka ya nini? Mbona kama una pesa si ujenge nyumba tuione? Wengine wanainua majengo hapo makubwa marefu, wewe unasema una pesa, sasa mbona ujengi? Sasa pesa yako iko wapi? Hicho unachosema ni halali, huna. Wewe ni maskini wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Kataa hiyo roho ya umaskini, ing'oe hiyo roho ya umaskini. Unajua, Bwana Yesu asifiwe. Mimi huwa nakasirikaga sana, wala sipendi kabisa mtu na hela yetu nakaa na hela, si ufanye vitu vionekane. Tafsiri yake huna, wala usiringe hapa. Wewe ni maskini wa kawaida. Mimi nikachanganywa na mtu alinikoroga kweli kweli, mpaka leo alishanikoroga, nilikorogeka. Aliniambia hivi wakati ule, wakati mimi natubu, nilionekana kama mtu fulani, maana nilikuwa mfanyabiashara. Sasa kwa wakati ule mfanyabiashara nilikuwa mdogo mdogo, lakini wao waliona ni mfanyabiashara mkubwa kulingana na mazingira. Unajua tajiri wa Kasulu hawezi kuwa tajiri wa Dar es Salaam. Sijui unanielewa. Kuna mtu amejenga orofa 7, 8, 10, halafu hiyo nyumba yake imetoka barabara hii mpaka barabara nyingine, na ni orofa 10. Mwingine ana nyumba tu ya kawaida, sijui hapa anaweza kuitwa tajiri, lakini kule maskini wa mwisho. Sasa nikaonekana mimi ni kama ninakaa uwezo. Nilipotubu wakanisota vidole, wakasema wewe namna hiyo tulivyokuelewa ulivyokuwa na heshima umeenda kwa Wapentekoste, wewe ni maskini kuliko wote, hutanunua hata baisikeli. Sasa lile neno likaniumiza kweli. Sasa Wapentekoste wanaonielewa, kama wangekuwa wananielewa, ukipata pesa hebu uzioneshe ziko wapi. Namshukuru Mungu kabisa, jambo lile limekaa moyoni mwangu siku nyingi, likaniumiza kweli kweli. Kumbe nimetabiriwa kuwa maskini wa mwisho. Ninamshukuru Mungu, walioniambia hayo wao ndio wako chini kabisa, wakiniangalia mpaka wanashangaa, sema ala, tulifikiri huyu ni mjinga, kumbe ana akili.
Wote waliosema wewe huna maana, hufai, waje waseme kumbe wa Pentekoste wana akili. Bwana akupe akili ya kutosha ili uweze kufanya vitu vinavyoonekana. Usitembee na hela ziko mfukoni. Mimi nilishawaambia, kwanza mwenye hela huwa hakai na hela. Ukaona mtu ana hela, ameweka hela, huyo ni maskini wa mwisho kabisa. Mwenye hela hakai na hela. Hata wafanyabiashara waulizeni, wanajua, wanatembelea miguu miwili. Yaani mguu wa kwanza ni vitu, mguu wa pili hela, mguu wa pili vitu, hela, vitu, hela. Akipata hela hataki kukaa nazo hata siku moja. Anapeleka benki, anatuma mzigo, vitu. Vikija hataki vitu, anataka hela. Hivyo hivyo, vitu, hela, vitu, hela. Kwa hiyo tajiri hawi na hela. Ukienda jioni eti ameuza, hana hela. Hata hao majambazi wanapoteza muda. Tajiri mwenye kujitambua hawi na hela. Mipango kichwani, vitu, hela, vitu, hela. Wapigieni makofi wafanyabiashara wako safi. Ukaona mtu anapata hela, anaenda anaiweka mahali fulani, itamchanganya. Ni ajabu sana. Ukiweka hela utashawishika kwenda kuziangalia baadaye. Ukiziweka hapo, baada ya siku mbili unaenda tena kuziangalia, unahesabu tena. Sasa wewe ni maskini, unakuwa na hela zisizo na kazi. Tafsiri yake akili yako imesimama. Kwa nini akili yako isimame? Lazima maisha yanaendelea. Matajiri, Yesu asifiwe. Matajiri wamepotea. Nasema matajiri, Yesu asifiwe. Ngoja niwakumbushe, tajiri sio lazima uwe na hela. Tajiri, sikiliza, hela msingi wake ni mipango, maono, vile unavyoona kwenye kichwa chako, huo ndio msingi wa utajiri. Maono yako ya kuelekeze kwenye msingi mwingine unaitwa kazi. Ukipata kazi, umepata hela, kwa sababu kazi ni mzazi wa hela na hela ni mzazi wa vitu. Sijui kuna mtu ananielewa. Kazi ni mzazi wa hela, baada ya hela ni vitu. Sasa ukiwa na kazi ukapata hela halafu kaweka, sasa si umechanganyika. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Rafiki, usiweke hela nyumbani. Hapo badala ya kupanga vitu vya maana utaanza kupanga tu vitu vya kawaida. Tusome Mithali 11 mstari ule wa 24. 11:24. Inasema kuna atawanyaye lakini huongezewa zaidi, kuna azuiaye sivyo haki lakini huelekea uhitaji. Ukisoma mstari huu kwa Kiingereza ndio unapata vizuri.
Na mtu atawanyaye na anaongezewa, na kuna mtu anayezuia anaelekea kuwa maskini. Anazuia isivyo halali.